Jambo na karibu kwenye 24/7 Update and News ya Kaskazinimix ambapo utapata update za siku. Watu 13 wamefariki kwa ajali ya basi Kenya maeneo ya Kisumu. Kwa undani wa taarifa hii na nyingine nyingi usikose kutembelea YouTube channel yetu ya Kaskazinimix na kusubscribe, na pia kutufuata kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazinimix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Kwa jina na Mkeshe Msangi. Shirika la habari nchini Korea Kaskazini limethibitisha kuwa serikali ya nchi hiyo ilifanya jaribio la kombora jipya jana usiku. Kwa mujibu wa habari hiyo, kombora hilo limefatuliwa Nyambizi ikiwa ni katika kuongeza kiwango cha kulinda serikali ya Pyongyang, na kwamba shughuli hiyo ilisimamiwa moja kwa moja na Kim Jong Un, kiongozi wa nchi hiyo. Baada ya jaribio hilo, kiongozi huyo ametoa pongezi kwa jeshi la Korea Kaskazini. Hii ni kwa mara ya 9 jeshi la Korea Kaskazini kufanya majaribio ya makombora tangu Kim Jong Un na Rais Donald Trump wa Marekani walipokutana tarehe 30 Juni mwaka huu katika eneo lisilokuwa la kijeshi lililopo katika mpaka wa Korea mbili. Kabla ya kuanza mazungumzo yenye lengo la kuangamiza silaha za nyuklia kati ya nchi hiyo na Marekani, serikali ya Korea Kaskazini ilisimamisha shughuli za majaribio kadhaa ya risasi za nyuklia na makombora yake, huku harakati hizo zikianza upya mara baada ya kuvunjika kwa mazungumzo hayo. Aidha, baada ya mazungumzo kati ya Washington na Pyongyang yalisimama tangu viongozi wa nchi hizo mbili walipokutana mwezi Februari mwaka huu katika mji wa Hanoi, ingawa kwa mara nyingine Jumanne iliyopita Korea Kaskazini ilitangaza kuwa mazungumzo hayo yataanza tena kuanzia Jumamosi ijayo.